Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alqail qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Ahmaduhu subhanahu alladhi indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-awwal alladhi laysa ba'dahu shay'un wal akhiru alladhi laysa ba'dahu shay'un wal dhahiru alladhi laysa fawqahu shay'un wal batinu alladhi laysa dunahu shay'un wa huwa bikulli shay'in alim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ayuha alikhwa, kutokana na matatizo yanayo wakumba watu, kutokana na maradhi ambayo yasiyosikia dawa, kutokana na uhasidi na unyanyasaji na dhulma zilizokithiri, kutokamana kadhalika na balaa ambazo zinawaandama wanadamu, leo insha Allahu taala kwa uwezo wake Mola tutakumbushana na kutoa suluhisho ya haya yote ambayo nimeyatanguliza hivi punde. Na hakuna suluhisho kubwa ya haya ambayo tunayoyazungumza kama wanadamu ambao sisi ni madhaifu na ni wanyonge, ambao tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama dua. Kwa hivyo leo tunazungumzia masala ya dua, au unwani yetu itasema ad-du'a huwa al-ibada. Dua ni ibada. Matatizo yote yanayomkabili mwanadamu, bila shaka ndugu zangu wa Islam, ni lazima turegee kwa Allah jalla jalalu, tunyanyue mikono yetu, tudhihirishe na tuonyeshe udhaifu wetu kwa kumnyenyekea na kumuomba ili atuondolee. Na ndiyo sababu katika suratu Al-An'am aya ya 26 Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, qul, sema ewe Muhammad, Allahumma malikal mulk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mfalme wa wafalme. Hawa wanaojigamba katika ardhi hii kuwa wao ni wafalme, hawa wanaojigamba katika ardhi hii kuwa wao ni viongozi, Allah subhanahu wa ta'ala anawamiliki wote. Yeye ndiyo malikal mulk. Na ndiyo sababu katika swala zetu tunamwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala maliki yaumiddin. Siku ya Kiyama, ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala atakapowakusanya wa mwanzo na wa mwisho, wakiwemo waliodai ufalme katika ulimwengu huu, Allah atawauliza limanil mulku lyauma, ufalme ni wa nani leo? Bila shaka itakuwa hakuna jawabu jingine isipokuwa ni lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo aambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, sema umwambie Mwenyezi Mungu, ewe mfalme wa wafalme, tu'til mulka man tasha, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ndiye ambaye unampa ufalme yule unayemtaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha'u, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye uliye na uwezo wa kumuondolea ufalme yule ambaye unayemtaka, au kumnyima ufalme yule unayemtaka. Watu'izzu man tasha'u, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye ambaye uliye na nguvu unayeweza kumnyanyua mtu ukamweka juu. Watudhillu man tasha'u, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye uliye na uwezo wa kumfanya mtu abakie kuwa ni dhalili. Sema ewe Muhammad, biyadika alkhair, khairi zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Maombi maalumu anafundishwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kumpa moyo, kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yoyote iwayo katika ulimwengu huu. Na ndiyo kutokana na haya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi waja wake, waqala rabbukum, hakika amesema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu wa Islam, falmuslimu, kwa hakika muislamu yoyote yule, fi hadhihi dunya, katika ulimwengu huu tunaoishi, la yastaghna min ad-du'ai biahwalin min al-ahwali, hawezi kamwe muislamu au mwanadamu yoyote akawa yeye ni mwenye kujitosheleza, asiwe ni mwenye kunyanyua mikono yake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali miongoni mwa hali yoyote ile. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, wanadamu wameumbwa ni madhaifu, hakuna moja wanaweza kulifanya, hakuna moja wanaloliweza isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ole wao wale ambao wataona kwamba Mwenyezi Mungu amewapa kila kitu, afya nzuri, hawana matatizo, mali amewapa na kila kitu katika ulimwengu huu, wakawa wanasema kwamba hatuna haja kumuomba Allah kwa sababu tayari ameshatunyanyua. Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika ibada yangu wakajiweka mbali wasiniombe mimi, sayadkhuluna jahannama fi jahannama dakhirin, hakika wao wataingia katika moto wa jahannam hali ya kufedheheka kabisa. Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwetu sisi kuhimizwa kwamba saa zote tuwe ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kuchoka. Ayuha al-ikhwa, inna ad-du'a, hakika ya dua tunayoizungumzia, lahu makanatun adhimatun fil Islam, ina daraja na sehemu kubwa katika Uislamu. Japokuwa tunaona ni jambo jepesi lisilokuwa na faida kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika Uislamu lina daraja na sehemu kubwa kabisa, ndugu zangu wa Islam. Na ndiyo sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa siku moja amembeba katika mnyama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akamwambia, ya ghulamun inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuka ihfadhillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah Wa idha sta'anta fasta'in billah. Maneno mazito kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amembeba kijana mdogo Ibn Abbas nyuma ya kipando, anampa maneno mazito. Miongoni mwa maneno mazito pahali tunapopataka, akamwambia idha sa'alta, pindi unapoomba kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fas'alillah, muombe Mwenyezi Mungu. Kila unapokaa unataka kuomba, usije ukenda ukaomba mizimu au ukaomba vitu vinginevyo visivyokuwa Mwenyezi Mungu. Fas'alillah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta, na pindi unapotaka msaada, basi fasta'in billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Na hili limethubutu mara kadhaa katika sala tunalikariri, sala za faradhi na sala za sunna. Tumwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako wewe tunakuabudu na peke yako kwako wewe tunataka msaada. Mtume anamwambia Ibn Abbas, fa idha sta'anta fasta'in billah, basi unapotaka wewe msaada, basi taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa mambo makubwa sana. Hata akaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako katika nafsi yako, tadarruan wa khifatan, hali ya kuwa na unyenyekevu, tena hali ya kuwa na hofu, wa duna aljahri min alqawli, pasina kupiga kelele ukadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusikii. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Wala takun min alghafilin, Allah anasema wala usiwe miongoni mwa wenye kughafilika. Muombe Mwenyezi Mungu bilghuduwi wal asal. Ikiwa hukumuomba jioni lile unalolitaka, muombe asubuhi. Ikiwa hukumuomba asubuhi, muombe jioni. Nyakati zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia, wala usije ukawa ni mwenye kughafilika ukasema Mola wangu hanisikii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia. Sahaba mtukufu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, tunaandamana naye. Wajaala an-nasu, ikawa watu yajharuna bitakbir, watu wanapiga kelele takbir, Allahu akbar, wengine subhanallah, yani wanamuomba Mwenyezi Mungu, watu wanakwenda katika jihad, Allahu akbar, subhanallah, kelele kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam kwa maneno ya sahaba mtukufu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, irba'u ala anfusikum au arbi'u ala anfusikum, hebu zioneni huruma nafsi zenu. Kwa nini mnapiga kelele, mnapata shida namna hii? Innakum la tad'una as-samma, hakika nyie hamumuombi yule aliye kiziwi, wala ghaiban, wala hamumuombi yule aliyoko mbali na nyinyi. Innakum tad'una samian qariban wa huwa ma'akum. Allahu akbar. Akawaambia wazi wazi Mtume alayhi salatu wassalam, vipi mnapata shida? Innakum la tad'una as-sam, hakika nyinyi hamumuombi kiziwi, wala ghaiban, wala aliyoko mbali. Innakum tad'una samian, hakika nyinyi mnamuomba yule anayesikia sana, qariban, tena aliye karibu na nyinyi sana, wa huwa ma'akum, na yeye yuko pamoja na nyinyi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala yasma'u, anawasikia nyinyi, wa yara, na anaona kila kitu. Kwa hivyo tusighafilike na hili, na ndiyo sababu akaja bwana mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Muhammad, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, ewe Muhammad, yuko karibu Mola wetu tunong'one naye, au yuko mbali tumpigie kelele? Tunataka kuonyesha kwamba Mtume amewaambia maneno ya haki.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni qaribun minhum, ay qariban minhum, yuko karibu na wao. Tena Mwenyezi Mungu wa huwa ma'akum, yani yuko pamoja na nyinyi. Huyu bwana amuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu yuko karibu tunong'one naye au yuko mbali tumpigie kelele? Aya ikateremka, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wazi wazi aya ikateremka, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, ninajibu dua ya yule mwenye kuomba, idha da'ani, pindi anapoomba. Kwa nini tusimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndiyo sababu akasema ud'uni astajib lakum, niombeni na hakika nitawajibu. Na ndiyo sababu Mtume akawaambia masahaba na sisi, innakum la tad'una as-samma wala ghaiban, hakika nyinyi hamumuombi kiziwi wala yule aliyoko mbali na nyinyi. Innakum tad'una samian qariban wa huwa ma'akum, hakika nyinyi mnamuomba Mola ambaye yuko karibu na nyinyi na yuko pamoja na nyinyi. Kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatusikia na ana uwezo wa kuwasikia waja wake kwa mkupuo au kwa mpigo mmoja. Tazameni maajabu ya Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu An-Naml, wa hushira lisulaimanu junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Allah subhanahu wa ta'ala alikusanya kumkusanyia Suleiman majeshi yake miongoni mwa majini, watu na ndege. Fahum yuzaun, hali ya kuwa yamepangwa au yamepangika kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa, hali ya kuwa wanatembea. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha atau ala wadi naml, mpaka walipofika katika bonde la tungu. Qalat namlatun, akasema mmoja katika wale tungu, mkubwa wao, ya ayuha naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi jamaa za tungu, ingieni katika majumba yenu, asije akakukanyageni kanyageni Suleiman pamoja na majeshi yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemsikia tungu anazungumza, akamsikilizisha Suleiman alayhi salam. Miongoni mwa miujiza na mambo makubwa aliyopawa Suleiman ni kusikia sauti ya tungu. Fatabassama dhahikan min qawliha, akatabassam na kufurahi Nabii Suleiman kutokana na maneno ya tungu aliyoyasikia. Qala, akasema rabbi auzi'ni, ni dua. Rabbi, ewe Mola wangu, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyompa. Kwa hivyo kila aliye na neema asisahau kumwambia Mwenyezi Mungu, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ewe Mola wangu nipe nguvu ya kuweza kukushukuru wewe kwa neema nyingi tu ambazo kwamba umenineemesha mimi, wa ala walidayya, pamoja na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardha, na nipe nguvu ya kuweza kufanya matendo ambayo wewe unayaridhia, wa adkhilni, na uniingize mimi, birahmatika, kwa rehma zako ewe Mwenyezi Mungu, fi ibadika salihin, katika waja wako waliowema. Wala usijione kuwa wewe umekuwa mwema sana, huna haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu.
Sisi bado, ikiwa mitume walisema wa adkhilni fi birahmatika fi ibadika salihin, mimi na wewe tutakuwa daraja gani? Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, maneno haya yanatupa nguvu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anatusikia. Innakum tad'una samian qariban wa huwa ma'akum, ikiwa amemsikiliza tungu akizungumza, kefu wewe ni nani asikusikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio akasema ud'uni astajib lakum. Ndugu zangu Waislam, nikimalizia khutba hii, pamoja na kuwa tumeamrishwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu wanagawanyika. Hili la kugawanyika si la ajabu. Wewe ukawa na fikra negative na mimi nikawa na fikra positive. Hili ni jambo la kawaida kibinadamu, wala si jambo la kuleta utesi. Angeliwachukia waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwape lolote katika ardhi hii, kwa sababu ya kila mmoja anavyoomba vile anavyotaka. Maneno haya nikiyasema na nukuu aya katika suratu Al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia pale aliposema famina nasi, basi kuna baadhi ya watu ambao kila wanapoomba wanasema man yaqulu rabbana atina fi dunya, wao wanamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu tupe hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu huwapa, Mwenyezi Mungu si dhalimu. Wewe omba dunia, Allah atakupa. Kuna baadhi ya watu wamepata nafasi nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini wanasema rabbana atina fi dunya, kwamba Mola wetu tupe hapa duniani. Mwenyezi Mungu anawapa jawabu, wama lahum fil akhirati min khalaq. Omba dunia, Allah atakupa, lakini kesho siku ya kiyama utakuwa huna fungu la kheri, huna fungu lolote zuri la kwamba labda ujaliwe miongoni wa watu 70,000 uingie peponi bighairi hisab. Hilo utakuwa huna wewe, kwa sababu umeshapewa duniani. Wa minhum man yaqul, na miongoni mwao wako ambao wanasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao, saa zote wanamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu tupe katika dunia hii mambo mazuri, na kesho akhira pia utupe mambo mazuri na utuepushe na adhabu ya moto. Haya ni maombi makubwa mno ndugu zangu wa Islam, wala usije ukayadharau. Hata ukiwa katika sijida yako, swala zote mwambie Mwenyezi Mungu maombi haya. Ndio unaona watu wanapokuwa katika kutufu Al-Kaaba, kila wanapofika pembe moja kabla ya pembe ya Hajarul Aswad, wanamwambia Mwenyezi Mungu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wako kwenye tawafu, lakini wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa maneno haya. Ndugu zangu wa Islam, kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametuhimiza tuwe sisi ni wenye kumuomba yeye, katika Qur'ani ametufundisha maombi mengi tu, bal akatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, wale watakaokuja baada ya masahaba, baada ya watu wema, watakuwa wao saa zote midomo yao majimaji, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, wale ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao waliotutangulia katika imani. Saa zote muombe Mwenyezi Mungu akusamehe wewe na awasamehe wote waliopita katika imani, wala usije ukasema fulani ilikuwa namchukia siwezi kumwombea maghfira kwa Allah. La, utakuwa unakosea. Aya Mwenyezi Mungu anatufundisha rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ikiwa wanakusudiwa masahaba. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki au uhasidi kwa wale ambao walioamini. Usijalie kabisa nyoyo zetu sisi tukawa ni wenye kuwachukia waumini wenzetu. Hili ni jambo la hatari sana, na hili liko katika maombi. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu hakika wewe ni mpole na ni mwenye huruma. Miongoni mwa aya muhimu ambayo ni dua iliyokuja ndani ya Qur'ani katika suratul Hashr, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalipokuwa mambo yamekuwa ni mazito, Akiinua mikono yake akimwambia Allahumma la sahala, ewe Mwenyezi Mungu, hapana jepesi, hapana jambo ambalo ni jepesi, illa ma ja'altahu sahala, isipokuwa lile ambalo ulilolifanya wewe kuwa jepesi. Mwaonaje maombi haya? Wa anta taj'alu alhazana, hakika na wewe Allah hulifanya jambo ambalo ni gumu kabisa, idha shi'ta sahala, ukalifanya kuwa ni jepesi. Jambo gani ambalo litakuwa ni zito mbele ya Allah? Ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni maradhi, tumnyenyekee Allah. Nabii Ayub miaka 18 juu ya sarir anaugua, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala last minute, ewe Mola wangu, nimepata mguso wa sheitani, ni rehemu, kwani wewe ni mbora wa kurehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia inatoka chemichemi katika miguu yake, inakuwa ni shifaa kwake. Kwa nini tukate tamaa na kumuomba Allah jalla jalalu? Munapomuomba muombeni kwa yaqini. Mtume alayhi salatu wassalam ananyanyua mikono yake, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika min alham, sababu hamu ndio inaua watu, lakini Mtume anainasibisha na Allah, anamlekezea Allah matatizo yake. Ewe Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kutokamana na hamu, walhazani, najilinda kwako kutokamana na huzuni iliyonipata mimi, walajzi, na najilinda kwako kutokamana na kushindwa kwa mambo, kila ninalolifanya haliwi, walkasali, na najilinda kwako kutokamana na uvivu, walbukhli, na najilinda kwako kadhalika na ubakhili, nisiwe bakhili, waljubni, na najilinda kwako nisiwe muoga, niwe shujaa. Ingawaje wale wanasema kwa shujaa kulikwenda kilio, kunataka hikma mara nyingi. Tujikurubishe kwa Allah, tujilinde kwake kutokamana na uoga, wa dhal'i daini wa ghalabati rijal, na vile vile ujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzito wa madeni ambao unatulemea na kushindwa kwa watu. Haya ni matatizo yote ambayo sisi sio wa mwanzo, sisi sio wa mwanzo, bali hata wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam yalimkuta na masahaba zake yaliwapata mazito mno, lakini hakuna suluhisho isipokuwa ilikuwa ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ikiwa ni madhambi, kuna watu wamefanya madhambi makubwa, lakini Allah ametoa sababu ya wao kupata msamaha. Na ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisikika akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu, khalaqtani, wewe umeniumba mimi, la ilaha illa ant, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, wa ana abduka, pamoja na yote mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, na mimi niko juu ya ahadi yako na agano lako kiasi cha uwezo wangu. Yani najitahidi kwa yote yale ambayo nimekuahidi au uliotuahidi tuweze kuyapata. A'udhu bika, najilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu, min sharri ma sana'tu, na shari ya kila ninachokifanya. Najilinda kwako ewe Mola wangu na shari ya kila ninachokifanya. Abuu laka bini'matika alayya wa abuu bidhambi, nakiri ewe Mola wangu kwa neema nyingi tu ulizonineemesha, na nakiri ya kwamba mimi ni mkosefu na madhambi mengi sana. Kutokana na haya yote, faghfirli, basi naomba unisamehe, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa sababu hakuna anayeweza kusamehe madhambi isipokuwa wewe tu. Haya ni maombi baadhi tu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akimlekea Mwenyezi Mungu wakati anapolemewa na mambo, bali hata wakati mwingine akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim, akiwaombea maadui ambao walikuwa wanamfuata kwa shari. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia salullaha min fadlihi, Basi muombeni Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, fa inna Allaha yuhibbu an yusal, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Si kama binadamu anaweza kuchoka, Allah anapenda kuombwa. Kwa hivyo tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote yanayotusibu. Hakuna anayeweza kutulipia isipokuwa ni Allah. Namalizia khutba hii, nimeletewa salamu pia kadhalika kwamba ndugu yetu Sheikh Nasr Bachu kesho insha Allah atakuwa ni mwenye kuchukuliwa kwenda India kwa ajili ya matibabu kwa ile stroke iliyompata. Bado hajapata nafuu nzuri, lakini yote ni katika kheri. Inshallah tunaomba kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri kumuombea ili ampe shifaa ya haraka inshallah. Na sisi ambao tulioko hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة وحسن الختام. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. نعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة ومن شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين. اللهم رب الناس مذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.